Wapendwa, mnaendelea kutufuata kwa sheni yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Tunasema shalom tena. Ninaendelea na somo letu nzuri linaongea juu ya agano. Tuliona agano ni somo nzuri, na katika agano sisi watu tuna faida kubwa, hasa wakati tunafanya agano pamoja na Mungu. Kwa nini basi tunapoagana, yale ya kwangu mimi si ya kwangu, lakini ni ya mwana wa agano, na yaliyo yake pia siyo yake, nayo ni ya kwangu. Udhaifu niliyokuwa nao mwanzo mara moja unatoweka na nguvu zinaonekana, na ukosefu, ulegevu, umaskini mara moja unatoweka, na mwenzangu, mwanaagano mwenzangu mara moja ananijaza na wingi wa baraka na nguvu na utajiri wake. Na tutaona namna gani agano linajengwa. Agano ni usemi wa tabia ya Mungu. Usemi wa tabia ya Mungu. Na hii inaonyesha hasa mapenzi ya Mungu, na tendo hilo linalenga faida ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Na lugha kuu ya Mungu katika lugha zote ni lugha inaitwa upendo. Kama gisi tumetafsiri mwanzo, tukaona ya kwamba agano inajengwa na vitu viwili vikubwa sana, na kimoja ni upendo na kingine ni uaminifu. Ni tunda mbili kubwa ambazo zinajenga agano na linafanya agano iwe na nguvu na ionyeshe faida yake hasa kwetu sisi. Wakati agano lipo, inabidi watu wawili waonekane ili agano iwe tendaji, iwe agano yenye kutembea, iwe agano yenye kuishi. Mungu anakuja wa kwanza na sisi tunaenda wa pili. Mungu anatenda wa kwanza na sisi mara moja tunatenda. Kila mtu analenga kufanya kitu kwa mwingine pasipo kungojea kupokea. Ninafanya kabla sijapokea, naye anafanya kabla hajapokea. Kila mmoja analenga kwenda wa kwanza na mwingine analenga kwenda wa kwanza. Ni kusema ndani ya agano kuna moyo wa kutoa, kuna moyo wa kutangulia kufanya kwa sababu ya upendo, nasukumwa nifanye hivyo ili nimfurahishe yeye. Na ninapoingia katika agano, naingia mimi wote jinsi nilivyo na vitu vyote nilivyo navyo na nguvu na uwezo, naingia nayo jinsi ilivyo ili mwanaagano afikie kuona ya kwamba kweli agano hii inajengwa katika upendo. Na upendo wenyewe ni upendo unaitwa upendo wa agape. Kuna aina tofauti za upendo, pande hizo pako eros, pako phileos, pako agape, pako na maupendo zingine zingine. Lakini upendo kubwa ambayo iko kuu ni upendo usiolenga faida, ni upendo unaotoa tu bila kungojea chochote. Lakini upendo unaoenda wa kwanza ni upendo wa Mungu, ndio upendo wa kweli wenye ndani yake hamna faida. Acha tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 4 mstari wa 9. Waraka wa kwanza au barua ya kwanza ya Yohana sura yake ya 4 mstari wake wa 9. Inasema hivi: L'amour de Dieu a été manifesté envers nous en ce que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde afin que nous vivions pour lui ou par lui. Narudilia. L'amour de Dieu a été manifesté envers nous en ce que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde afin que nous vivions par lui. Tukienda mstari wa 7, 8 na tunafikia pale ku 9, inasema vizuri: Bien-aimés, aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu, et quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. L'amour de Dieu a été manifesté envers nous en ce que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde afin que nous vivions par lui. Upendo wa Mungu unadhihirika kwetu sisi kwa sababu Mungu amemtuma mwana wake wa pekee katika ulimwengu huyu ili sisi tuishi kupitia yeye, kwa nguvu zake, kwa njia yake, tuendelee kuwepo, tuendelee kuishi. Hiyo ni hatua ya kuonyesha upendo wa Mungu. Alimtuma, ametoa yote aliyokuwa nayo. Ni upendo wa agape wenye haukulenga faida, lakini uliona kwanza faida ya mwingine. So mwanzo tulikuwa tunaishi, tulikuwa chini ya utumwa, tulikuwa tunaonewa, tulikuwa tunakandamizwa, tulikuwa chini ya kongo ya shetani, tulikuwa chini ya laana, tulikuwa chini ya uhukumu. Lakini Mungu akatupenda, akaona amtume mwanaye, aache utukufu wote, aache heshima yote, aache kimo kikuu, cheo chake chote, aje tu ili sisi tufikie kuishi kupitia yeye. Ni upendo wa ajabu. Maana yake nini? Amejitoa, amejinyang'anya, hakujijali, hakulenga heshima yake, hakujali utukufu wake, hakujali faida yake sana. Mungu alionyesha kwamba hapa mimi siko egoist, siko egocentric, lakini hapa naona wao, napenda waishi kupitia mimi, waishi kupitia mimi. Acha nimtoe, nimtume mwana wangu wa pekee. Kuna neno inayosema mwana wa pekee, wa pekee ndio mwenye nilikuwa naye, lakini namtuma kwa watu walio wabaya, kwa hiyo dunia iliyo ngumu, iliyo mbaya. Najua atatendewa vibaya, najua atatendewa maovu, lakini aende tu mpaka wao waishi kupitia mimi. Ni kusema Mungu aliona kwanza sisi kuishi, hakuona heshima na kuona kuishi kwanza yeye na kukaa katika raha, lakini aliona kwanza sisi tuishi, tutoke katika yale maisha mabaya, maisha ya utumwa, wa kuonewa, wa kukandamizwa, wa kunyanyaswa, ili tuishi kupitia yeye, tuwe na uzima, tupandishwe, tuwe na uhuru, tuwe na amani katika upendo wa agape. Ndio maana wakati tutaona faida zetu katika agano, wakati tujiona kwanza sisi, le moi, l'égoïsme, l'égocentrisme, tutakuwa hatukupenda. Na wakati hatuna huyo upendo wenye unajaa maisha yetu, ni vigumu tukae katika agano. Upendo wetu unakomaa sababu ni tunda la Roho. Na hili tunda la Roho linakomaa wakati tunajaribu kwenda wa kwanza. Tunajaribu kujisahau sababu yake. Tunajaribu kuishi pia kwa sababu ya Mungu. Tunakubali kumfanya Mungu afurahie maisha yetu kwa sababu tumejigabizi, tumejiacha mikononi mwake. Mpendwa unayenifuata, wakati unaishi katika agano na huna upendo wa kweli, upendo wa agape itadhihirika. Ni vigumu uendelee na Mungu. Utafanya miaka 3, miaka 4, upendo unapunguka, unaabudu miungu mingine. Unafanya miaka 6, miaka 7, unageuza, unaenda kwa njia nyingine. Hiyo ndio watu wenye wamegeuza, wameenda kutafuta matalisman, maesprit za giza ili wapate masuccess katika huduma. Wengine waliacha, wanajiambatanisha ili wapate mali ya dunia, na huku walikuwa ndani ya Mungu, walikuwa ndani ya wokovu, lakini tamaa zimewavuta, wamejitenga na Mungu, wakaambatana na mambo mengine. Juu ya nini? Upendo wao unalenga faida sana. Wengine wako kwa Mungu, lakini kazi yao ni kumwambia Mungu awape tu. Maombi yao ni ya mahitaji, maombi yao ni nahitaji. Hawezi kuomba mwambie Mungu nipatie kitu ambacho kitakupa utukufu, lakini nipe tu sababu nahitaji. Hiyo inadhihirisha udhaifu sana katika agano, na ndio leo wana wa Mungu wengi wanajaa, wako mbele za Mungu, lakini wanalenga faida zao wenyewe. Upendo wao ni upendo faida, ni upendo wa kujidhihirishia, wa kujikogotea. Mungu Anahitaji upendo wa agape, kama gisi tulisema tangu mwanzo ya kwamba upendo na uaminifu ni vitu viwili vinafanya twende mbali pamoja na Mungu, na tukienda mbali vile vyote alivyoahidia kimoja kwa kingine vinaenda vinatimilika, vinatimilika na utukufu wake unaenda kuonekana. Naamini mpendwa, utazama vizuri na uone pia faida ya Mungu. Kama Mungu ameona ya kwako, na wewe pia ona faida yake. Alipenda uishi kupitia yeye, ishi basi kupitia yeye, mtegemee, jiache kuanguka mikono ya Bwana na utulie kwa mikono yake, ili utokee kile chema ambacho amepanga na amekuwazia tangu mapema. Naamini utafanya hivyo na utukufu wake utaonekana. Barikiwe sana.